Kwisha. Mwokozi utukumbuke sisi vijana, Mwokozi utukumbuke wazee, Mwokozi utukumbuke watoto, Mwokozi utukumbuke, Mwokozi utukumbuke.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and global party orders.
Siku ya mwisho wengi watashangaa kuona wapendwa wengi hawapo, hawamo safarini kumlaki Mwokozi, walitekwa na dunia ya dhambi. Siyo ajabu pale tutapoona wapendwa tuliodhani ni wema wamekosa uzima na kuvuna mauti, itakuwa ni huzuni hakika. Siku ya mwisho wengi watashangaa kuona wapendwa wengi hawapo, hawamo safarini kumlaki Mwokozi, walitekwa na dunia ya dhambi. Siyo ajabu pale tutapoona wapendwa tuliodhani ni wema wamekosa uzima.
Asante, tunashukuru kwa wimbo huo ya kwamba tutashangaa sana kuona wapendwa wengi tuliotarajia kwamba watapatikana mbinguni hawatapatikana. Wale ambao tulifikiria watapatikana wapatikane kule. Hata Yesu mwenyewe akasema ati watoza ushuru na makahaba wanatangulia ufalme wa mbinguni kabla wale ambao wanajidai kwamba wanamwamini Mungu na kuamini ukweli kufika kule. Na sababu ni kwamba watu wanaojidai kwamba ni watu wa Mungu na wanajidai kuamini Biblia wameonekana wakienda kinyume cha Biblia ambayo wanadai kuiamini. Na wakati wanaonywa makosa yao, na wakati watu wa kanisa na watu wa dini wanaonywa dhambi zao na makosa yao, wanafika mahali pa kuona kana kwamba wanahukumiwa, badala ya kuona ya kwamba ni Yesu mwenyewe ndiye amesema watu waonywe dhambi zao na makosa yao, hasa watu wa Mungu, watu wanaojidai kwamba ni watu wa Mungu. Lakini utapata ya kwamba makahaba na watu ambao wamedumu kutenda dhambi na walio katika dhambi kabisa, wakiona dhambi zao wako tayari kurekebisha na wako tayari kusema ya kwamba wanahukumiwa. Ndio maana ukiambia mlevi ulevi ni mbaya, hata kwambia unamhukumu. Lakini ukiambia mtu wa kanisa ya kwamba kubatizwa na maji kidogo si ubatizo wa kweli, atakwambia unanihukumu. Na hivyo wapendwa, ndio maana Yesu akasema si wote waniambiao Bwana Bwana, waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali ni wote wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hicho ni kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 21. Na hivyo nawaalika tupate kuomba kisha tuweze kubarikiwa pamoja katika neno la jioni ya leo. Tunazidi kuangalia unabii wa Biblia, tunazidi kuangalia Babeli ya mwisho duniani, na leo tunaangalia jinsi Babeli ya mwisho duniani imelevya dunia. Tunaomba kisha tuanze. Kwa hivyo karibuni sana walio mbali na walio karibu, wanaofuatilia kwa mtandao, tunashukuru. Na hivyo tunataka kuomba kisha tuweze kuanza. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu kwa kila mmoja wetu. Imefika ni wakati mwingine umetujalia na ili kwamba tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Tunapochunguza jinsi Babeli ya mwisho duniani inavyolevya dunia, Bwana utujalie neema. Nena pamoja nasi, tusaidie kuelewa. Roho wako Mtakatifu Aleta ushawishi ndani ya mioyo ya watu, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Asante. Tunazidi kuangalia na leo tunaangalia kikombe cha mwanamke kahaba ama kikombe cha Babeli ambacho kinalevya dunia, na hivyo naamini ya kwamba mtumishi anakaribia ili anisaidie kusoma Biblia. Jana tuliweza kuangalia Babeli ya mwisho duniani. Ukiangalia Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 8, maandiko anasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwa hivyo tunaona katika kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa 8, Babeli ya mwisho duniani imelevya dunia na hiyo Babeli imeanguka. Sasa tukawa tunaangalia Babeli hii ambayo inazungumziwa maana yake gani? Tukaanza kitabu cha Ufunuo 17 na tukaanza kuchunguza Babeli ya mwisho duniani. Na tunapotaka kuangalia jinsi inavyolevya dunia, tunataka tuangalie, je, hii Babeli, tunaangalia kidogo tu hii Babeli tuliona ni kitu gani? Tulisoma Ufunuo 17 na kuanzia mstari wake wa kwanza tukaona Yohana wa Patmo anaitwa na Mungu kuonyeshwa, akaambiwa njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wa nchi wamezini naye. Na maandiko anasema huyu Babeli mkuu ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, maandiko anasema, Yohana anasema malaika akamchukua katika roho hata jangwani. Hiyo ni Ufunuo 17 kuanzia mstari wa 3. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na yule mwanamke niliyemwona alikuwa amevaa ama amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Hiki ndicho tunaangalia, kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilicholevya dunia yote, kilichojawa machafu, machukizo na machafu ya washerati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo Babeli ya mwisho duniani, mwanamke huyu kahaba aliyekalia mnyama mwekundu sana. Na yule mwanamke kahaba aliyekalia mnyama mwekundu sana, maandiko anasema ni mama wa makahaba, tena ni na machukizo ya nchi. Sasa tunaangalia kwani kikombe chake kiko na nini? Huyu mwanamke tuliangalia jana, tukagundua mwanamke katika unabii wa Biblia ni kanisa. Mwanamke ni kanisa. Waefeso 5 mstari wake 25, maandiko yanasema ya kwamba mwanaume penda mke wako kama vile Kristo Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Waefeso 5:32. Siri ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo katika unabii wa Biblia, Kristo mwanaume, kanisa mwanamke. Kumbe Yesu ako na kanisa lake. Ndiyo, Yesu ndiye mume wa kanisa. Kitabu ni kile cha Ufunuo 19 na mstari wake wa 7 na wa 8. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka. Kulingana na kitabu cha Yohana Injili 1 na mstari wa 29, maandiko yanatuambia kwamba Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana kondoo na ako na mke wake, mke wa mwana kondoo. Harusi ya mwana kondoo imekuja na mke amejiweka tayari, na amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo watakatifu wa Mungu ndio kanisa lake Yesu, lakini hili kanisa ni kahaba. Hii ni kanisa kahaba, na tukaangalia hii kanisa kahaba limekalia mnyama mwekundu sana. Maana mnyama tukajiuliza, je, mnyama anamaanisha nini? Tukasoma Danieli 7:23. Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo huyu mnyama ni ufalme duniani. Mwanamke kanisa, mnyama ufalme. Kwa hivyo hii ni kanisa la kifalme, kanisa la kiserikali. Msomaji, Ufunuo 17:18. Ufunuo 17 na mstari wake wa 18.
Hii ni kanisa la kiserikali na liko duniani. Maandiko anasema kanisa la kiserikali, nipe habari. Ufunuo 17:18, maandiko anasema nini? Haya, 17:18 kitabu cha Ufunuo.
Anasema hivi, na yule mwanamke uliyemwona
Na iseme hii kanisa ambayo unaiona, huyu mwanamke unamuona,
ni mji ule mkubwa
yaani hii kanisa liko na mji mkubwa.
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Asante. Kwa hiyo hili ni kanisa liko na ufalme, liko na mji, na mji wake ni mkubwa, unaitwa Vatican City, na huo mji uko na ufalme juu ya wafalme wa nchi, uko na ufalme juu ya wafalme wa nchi. Hakuna kanisa lingine isipokuwa kanisa moja lililo na mji, na mji wake uko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya wafalme wote wa dunia. Msomaji, kwa hivyo ndio maana ukiangalia hakuna kanisa lingine isipokuwa kanisa moja linaitwa kanisa la Roma. Na ukisoma Ufunuo 17 mstari wa 2, maandiko yanatuambia hiyo kanisa, maandiko yanasema, nipe habari,
Inasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
soma. Kwa hivyo hii kanisa ni kanisa linashirikiana na wafalme wa dunia, maana ni kanisa la kiserikali. Sasa msomaji, na hivyo ndio maana tukawa tunaangalia huyu mwanamke kanisa na huyu mnyama ni serikali, na maandiko yanasema hii serikali iko na majina ya makufuru. Sasa kukufuru, tukaangalia, je, maana yake nini? Maana majina ya makufuru itatusaidia kuelewa hii ni kanisa gani, hii ni serikali gani. Tukaona kanisa la kiserikali, serikali iko na majina ya makufuru. Tukauliza kukufuru ni kufanya nini? Tukagundua katika kitabu cha Yohana msomaji 10:33, wakati Yesu alisema kitabu cha Yohana 10:30 akasema yeye na Baba ni umoja. Wayahudi wakokota mawe tena wanataka kupiga Yesu kama vile watu wa Kogalo. Yesu akamwambia, kazi njema nimeonyesha zitokazo kwa Baba, ni kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Mstari wa 33, Wayahudi wakamjibu wakamwambia nini? 33 10:33, kitabu cha Yohana Injili. Yohana Injili 10:33, msomaji nasema,
33 inasema hivi,
naam,
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu.
kwa ajili hatu bali na ndiyo. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida kujifanya kuwa Mungu anakufuru. Kwa hivyo hii kanisa la kiserikali limeweka wanadamu wanaitwa majina ya Mungu, maana wako na majina ya makufuru. Na tukawa tunaangalia baadhi ya majina ya Mungu, tukaona jina moja la Mungu Yohana 17 na mstari wake wa 11. Yesu akawa anaomba kwa Baba mbinguni akasema, hawa wamo ulimwenguni, na akasema mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wanafunzi wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Fafa Mutheru, Asa Mutheu, Baba Mukembu, Wolmaler, Tato Muchenu, Baba Mtakatifu, Holy Father, kanisa hilo la Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia kuna guesswork. Tena ukisoma Mathayo 23 na mstari wake ni wa 9, Yesu akasema msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Call nobody father on earth, for one is your father who is in heaven. Hiyo ni Matthew 23 and verse 9. Matthew 23 kwa wenye kuandika na mstari wake ni wa 9. Mathayo 23 na mstari wa 9. Kwa hivyo lakini hao wameweka mmoja anaitwa Baba Mtakatifu, Holy Father, na wakaweka wengine wanaitwa Father. Katika masuala ya kiroho hakuna kuita mtu father, lakini katika masuala ya kimwili tuko na baba wazazi wetu waliotuzaa, ndio maana tunaita baba. Hiyo ni kitabu cha Ibrania 12 na mstari wake ni wa 9. Waibrania 12 na mstari wa 9. Kwa hivyo tuko na baba wazazi. Sasa hii kanisa ni kanisa linashikana na serikali za dunia, ni kanisa linashikana na serikali za dunia, lakini wako na mvinyo wanaleta dunia. Ndio tunataka kuangalia mvinyo. Hii kikombe wako nacho kiko na mvinyo ndani, ni mvinyo aina gani, msomaji? Sasa nipe kitabu cha Isaya 29. Isaya 29.
Tunaangalia mstari wake wa kenda, 29 and verse 9 of Isaiah. Isaya 29 na mstari wake wa kenda. Maandiko anasema
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
mstaajabu, twende na kuwa watu endelee kufanya anasa zao na wazidi kuwa vipofu.
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Mungu anasema ni kulewa, watu wamelewa, lakini si kwa mvinyo. Waya waya, ndiyo
wamewaya, wanawayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
maandiko anasema wanawayawaya, lakini si kwa sababu ya kileo. Twende.
Kwa maana
Bwana amewamwagia nini?
Bwana amewamwagieni roho ya usingizi,
Kwa hivyo wale ambao wanalewa si kwa sababu ya pombe, si kwa sababu ya mvinyo, Mungu amewamwagia roho ya usingizi.
amewafumba macho yenu, yaani manabii, amewafunika vichwa vyenu, yaani waonaji, na maono
Yaani twende vyenu, twende ya maono yote ya chuo. Endelea.
yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo
Maono yote yamekuwa kama maneno ya chuo
kilichotiwa muhuri,
ambacho kimetiwa muhuri.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Yule mtu ambaye amesema, ameenda amesoma theolojia, kiongozi wa kanisa anapewa, anaambiwa aje?
wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Ndiyo. Tusomee kitabu cha Danieli, tuambie kinamaanisha nini. Tuambie kitabu cha Ufunuo kinamaanisha nini. Tuambie Ufunuo 17 inamaanisha nini. Tuambie Ufunuo 13 inamaanisha nini. Tuambie Danieli 7 inamaanisha nini. Anasema nini?
Siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Akasema siwezi. Unaona, hiyo ndiyo kitu wanasema. Wanasema hatuwezi kusoma hicho, kimetiwa muhuri. Endelea kusoma.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Chuo hiki anapewa mtu ambaye ana maarifa nje, mshiriki wa kawaida.
akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Nini? Ndiyo. Sema nini?
Akasema, sina maarifa mimi.
Anasema mimi sina maarifa, labda tupee pasta ndiye anaweza kutueleza. Tulia pale. Kumbe ni roho ya usingizi wamemwagiwa, na maandiko anasema wamelewa, lakini si kwa mvinyo, wamewayawaya, lakini si kwa ajili ya kileo. Msomaji, nini kimefanya walewe? Nini kinafanya wayawaye? Ndio maana hawaelewi hata unabii wa Biblia. Maono yote ya unabii yamekuwa kwao kama kitabu, kama chuo ambacho kimetiwa muhuri, hawawezi kuelewa. Viongozi wa dini hawaelewi, washiriki wa kawaida waelewi. Wanasema labda ulize pasta, mimi sina maarifa, sijaenda kusoma theolojia. Msomaji, nipe kitabu kile cha Isaya hapo hapo 24. Kwani nini hiki ambacho kinafanya dunia inalewalewa na si pombe ya kawaida, si mvinyo? Maana maandiko yametuambia wamelewa, lakini si kwa ajili ya mvinyo, si pombe. Wanawayawaya, lakini si kwa sababu ya kileo. Je, ni nini kinafanya walewe na kuwayawaya? Nipe kitabu cha Isaya 24, nipe 19. Tunataka tufuatilie polepole maandiko atueleze nini hiki ambacho kanisa hili la Roma limeletea watu dunia nzima na dunia nzima imelewa. Nipe habari.
Dunia kuvunjika inavunjika sana,
Dunia hii ambayo tunakaa kuvunjika inavunjika sana.
dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewa lewa kama mlevi,
Soma. Soma. Isaya akatangaza dunia hii inalewalewa kama mlevi
nayo inawayawaya kama machela,
na dunia inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Utafanya nini? Kumbe ni mzigo wa dhambi ndio unaenda kulemea dunia.
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Wala kwa hivyo maandiko yanatuambia dunia hii inalewalewa, inawayawaya kama mlevi, na ni kwa sababu ya mzigo wa dhambi, na inaenda kuanguka na itainuka tena. Kumbe ni mzigo wa dhambi. Kumbe kanisa la Roma limebebesha dunia mzigo wa dhambi. Kwa hivyo kikombe hiki kilicho na machukizo na machafu ya usherati wake, hayo machukizo na machafu ni dhambi, ni dhambi. Wanataka kubebesha dunia iende ikaanguke na itainuka tena. Kwa Dunia inaenda kuanguka, ndio maana unaona inalewalewa, inawayawaya, inakaa kana kwamba iko na laana, mara korona, mara Alshababu, mara sijui nini. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mzigo wa dhambi. Kwani dhambi ni nini? Yohana wa kwanza 3 na mstari wa 4. Kwani dhambi ni nini? Kwani kanisa hili limeingiza dunia katika dhambi. Kwa nini? Kwani dhambi ni nini? Nipe kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza 3, nipe mstari wa 4. Maandiko yanasema
Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
kila atendaye dhambi. Kwa nini? Kumbe dunia hii kumbe Babeli, kanisa la Roma wameingiza dunia katika hali ya uasi. Wameasi nini? Kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5. Kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5. Kwani dunia inaelekezwa kuasi nini? Ili Mungu akiangalia dunia anaona dunia imetenda dhambi, inalewa na mvinyo ya Babeli. Kumbe Babeli imefanya dunia ilewe na iwayewaye kwa sababu ya mzigo wa dhambi, na mzigo wa dhambi ni kuasi. Wameasi nini? 25 kitabu cha Isaya.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Na dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa maana wameziasi
Ati maandiko anasema ni kwa sababu wameziasi nini?
sheria,
Kumbe ni sheria ndio wako na shida nazo. Kwa hiyo dunia ya leo na ulimwengu wa Kikristo na ulimwengu wa kidini wamekataa sheria za Mungu kwa sababu ya kanisa la Roma. Unajua ni kwa nini? Malizia andiko usikie.
wameibadili amri,
Wamebadilisha amri moja. Kwa hiyo baada ya kanisa la Roma kubadilisha amri moja ya Mungu, imefikia wanadamu kusema hamna haja sheria za Mungu, wameziasi, wamezikataa. Okay, amri moja gani hiyo? Malizia.
wamelivunja agano la milele.
La, kumbe hiyo amri ambayo wamebadilisha, wamevunja ni agano la milele. Tunauliza Biblia, ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele ambayo kanisa la Roma wameibadili, na baada ya kuibadilisha ulimwengu wa Kikristo na ulimwengu ambao tunaishi, ulimwengu wa kidini, wamekataa sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo kanisa la Roma walibadilisha. Ni amri gani ambayo ni agano la milele ambayo wamebadilisha? Nipe kitabu cha Kutoka 31. Nipe kitabu cha Kutoka 31. Hapa ni andiko baada ya andiko, hadithi hakuna. Mambo ya hadithi hiyo tunaweka kando, maana Mungu amekataa hadithi na amekataa mawazo ya wanadamu. Anataka Biblia izungumze yenyewe. Kutoka 31, msomaji nipe mstari wa 16. Inasema kitabu cha Kutoka 31 na mstari wake ni wa 16.
16.
Exodus 31 and verse 16. Exodus 31 and verse 16 inasema
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
wata soma ndiyo ni kumbe ni Sabato ndio wamebadilisha. Sabato ni agano la milele, na Sabato inafaa kutunzwa na wana wa Israeli katika vizazi vyao vyote. Swali, kwani Sabato hii ambayo walibadilisha? Maana amri ya kwanza hawakubadilisha, ambayo inasema usio na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili ya sanamu, hiyo waling'oa, wasema tutaki hii. Ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Wakasema sasa, kwa sababu tunataka kuchonga sanamu tuweke ndani ya kanisa, hiyo amri hatuitaki. Wakang'oa. Wakaenda amri ya tatu wakaipandisha ikakuwa ya pili. Wakaenda amri ya nne wakaibadilisha, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na wakaipandisha ikawa ni amri ya tatu. Wakasema shika kitakatifu siku ya Sabato, siku ya Bwana. Wakati Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sitafanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu Na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakaza. Amri ya nne ya Mungu ya Sabato iko nayo mambo yote ambayo nimetaja na imeandikwa hivyo, lakini wao wakaibadilisha, wakaitoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na wakasema ati Sabato badala wahitaji hiyo amri vile ilivyo, wakasema shika kitakatifu siku ya Mungu ama siku ya Bwana. Swali, ndio maana hataki kutaja Sabato, wanasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Kwanza hicho kitakatifu ni nini utashika? Na hiyo siku ya Mungu ni nini ili ukishike? Yaani Mungu akisema kitabu, hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 ambayo nimesoma tayari, kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Na ukienda kitabu cha Mambo ya Walawi 23 na mstari wa 3, maandiko yanasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kupumzika kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Hata ukiwa makao ya Nairobi, hata ukiwa kule Marekani, hata ukienda Ujaluoni, hata ukienda Kikuyuni, hata ukienda kule Western, mkoa wa Magharibi, unahitajika utunze sabato. Hata ukiwa Ukambani, kila mahali utakuwa katika makao yenu yote, sabato inafaa kutunzwa. Alafu wengine wakaanza kuuliza, hii sabato kwani mlijuaje ni Jumamosi? Ala, mlijuaje sabato ni Jumamosi? Kitabu cha Luka 23 mstari wake ni wa 54. Kifo cha Yesu msalabani. Yesu alikufa Ijumaa. Yesu alikufa Ijumaa, tunaita Good Friday, Jumaa njega. Good Friday, Jumaa itheu. Good Friday. Siku ambayo Yesu alikufa msalabani tunaita Good Friday, Jumaa njema, Jumaa njema. Waswahili wanaita hivyo na Wamijikenda pia wanaita hivyo, Jumaa njema. Sasa angalia Good Friday, siku ambayo Yesu kafa msalabani, Good Friday, Luka 23:54, Biblia ya Kiingereza Good News hapa. Ongea na huyo mtumishi ako hapo karibu. Good news, good news mtumishi, good news. Haya, barikiwa. Haya, tuende kazi. Luka 23:54, maandiko yanasema siku Yesu kafa msalabani. Nasema siku ambayo Yesu alikufa msalabani,
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
hiyo siku ilikuwa ni siku ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia
Kwa hivyo tukitoka siku ya maandalio tunaingia siku gani?
ya Sabato.
Malizia andiko.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
Wale wanawake walitoka naye Galilaya, Yesu yule Yusufu wa Arimathea aliyekuja kumzika Yesu.
walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Na twende
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
hiyo ni siku ya Ijumaa, wakarudi nyumbani wakafanya tayari manukato na maaramu.
Na siku ya Sabato
Lakini ilipofika siku ya Sabato, baada ya Ijumaa, ilipofika siku ya Sabato
walistarehe kama ilivyoamriwa.
wakapumzika kama ilivyoamriwa katika amri za Mungu. Kwa hivyo Sabato ni siku iliyo baada ya siku ambayo Yesu alikuwa msalabani, siku ya Ijumaa. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili. Wacha tuangalie Kiingereza inatuambiaje. Fungua Luke 23, ile ile ambayo msomaji anafungua pale, mtumishi anafungua pale. Haya, mpe Luke 23 and verse 54. Luke 23 and verse 54. Mimi nikipata Biblia inatuonyesha kwamba ati siku ya Sabato ni siku ya Jumapili, nitafurahi sana. Lakini Biblia ya Kiingereza, hebu sikia vile inasema.
It was Friday
Maandiko yanasema siku Yesu alikufa msalabani inaitwa Friday. It was Friday.
and the Sabbath was about to begin.
Kwa hivyo from Friday we go to Sabbath. Kwa hivyo maandiko yanasema after Friday. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Kwa hivyo tukitoka Friday tunaingia Sabbath. Hivyo ndio nilijua Sabato ni siku gani. Mathayo 28:1. Matthew 28 verse 1. Matthew iko nyuma. Matthew 28 verse 1. Haya, barikiwa sana mtumishi. Mathayo 28:1. Tukagundua kumbe Sabato ni siku iliyo katikati ya Ijumaa. Yaani ukitoka Ijumaa unaingia siku ya Sabato. Haya, twende.
After the Sabbath,
Baada ya Sabato kuisha.
a Sunday morning was dawning.
Kwa hivyo tukitoka kutoka Sabbath tunaenda siku gani?
Sunday.
Sunday. Kwa hivyo after the Sabbath, Sabbath sasa imeisha. After the Sabbath, a Sunday morning was dawning. Kwa hivyo tukitoka Sabbath tunaingia Sunday. Soma na Kiswahili usikie. Baada ya Sabato tunaingia siku gani? Kiingereza imesema after the Sabbath tunaingia Sunday. Kiswahili nayo inasema baada ya Sabato tunaingia siku gani? Matthew 28 verse 1. Mathayo 28:1, msomaji. Mathayo 28:1, barikiwa sana. Kwa hivyo kanisa la Roma wakabadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili, na hiyo ni mvinyo wanalevya dunia. Nipe habari.
Hata Sabato ilipokwisha,
Baada ya Sabato kuisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
kwa hivyo tukitoka Sabato tunaenda siku ya kwanza ya nini? Na hiyo siku ya kwanza ya juma Kiingereza imesema inaitwaje?
Jumapili, Sunday.
Inaitwa Sunday. Kwa hivyo Biblia hakuna kuongeza mawazo yako. Sasa angalia, lakini tuliambiwa hao walibadilisha Sabato, na walipobadilisha Sabato walivunja agano la milele, na tukaambiwa agano la milele ni Sabato na inafaa kutunzwa na Waisraeli katika makao yao yote na katika vizazi vyao vyote. Sasa watu hao wanajiuliza, na wale ambao wanasikiza kutoka nyumbani na wao wanasikiza kutoka, wanafuatilia kwa mtandao, wanauliza, je, hii siku ya Sabato kama inafaa kutunzwa na Waisraeli, nyinyi mmekuwa Waisraeli lini ili mtunze Sabato? Msomaji, Wagalatia 6, Wagalatia 6, Galatians chapter 6, Galatians chapter 6, Wagalatia 6, nipe 15 mpaka 16. Wagalatia 6 mstari wake wa 15 mpaka 16. Mtumishi, unaweza chukua kiti ukae hapo karibu na usongeshe hiyo speaker tu, au utakuwa unasaidia mahali. Haya, barikiwa.
15
6:15.
inasema hivi:
Wagalatia 6:15 mpaka 16 inasema
kwa sababu kutahiriwa si kitu,
maandiko yanasema kutahiriwa si kitu,
wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya.
bali twende
Na wote
enenda kwa ndiyo kanuni ya kiumbe kipya.
watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
Twende
amani na iwe kwao na rehema, naam,
soma, ndiyo kwa
kwa Israeli wa Mungu,
asante. Kumbe Israeli wa Mungu ni wale ambao wanaenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya. Kwa hivyo watu ambao wanaenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya, au ndio Israeli wa Mungu. Na ndio maana Paulo alipokuwa anazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, wa pili 5:17, maandiko anasema yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. 9:4 kitabu cha Warumi, Warumi 9:4. Kwa hiyo yeyote anayesema ako ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo Sabato inafaa kutunzwa na Waisraeli wale ambao ni viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Hakuna mambo ya kutahiriwa wala kutotahiriwa. Haya, nipe habari.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu wa maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Na ambao ni Waisraeli nini? Soma. Na ule utukufu, soma. Na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Tulia. Kumbe Israeli wa Mungu kwanza wako na vitu gani? Siurudie andiko usikie.
Inasema ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana.
Ni Waisraeli wamefanywa, wana. Kwa hivyo ni kufanywa, wamefanywa wana, wamefanywa wana, si kwamba walikuwa wana wa Israeli. Walifanywa wana. Endelea kusoma.
9:4 Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati
Ndiyo, wamefanywa wana na ule utukufu na tena maagano. Wamepewa maagano, wamepewa torati na wamepewa ibada ya kweli ya Mungu na ahadi zake.
na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Asante, ubarikiwe. Kumbe Israeli wa Mungu wako na agano la Mungu, wako na ahadi za Mungu, wako na ibada ya Mungu.
Wako na torati ya Mungu, unaona? Lakini hao wamekataa torati ya Mungu, wakaamua kubadilisha amri ya Mungu ya Sabato, na kwa sababu kubadilisha amri ya Mungu ya Sabato ikafanya ulimwengu wa Kikristo wakatae sheria za Mungu, mpaka wanasema kuna sheria ziliisha msalabani. Muulize andiko gani nasema ni sheria za amri 10 ziliisha msalabani? Ana habari. Sheria ambazo ziliisha msalabani na ambazo zilikuwa ni kivuli, zikilenga Yesu Kristo, zikilenga Yesu kama mwili, zilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa zinahusiana na kafara na dhabihu ambazo walikuwa wanatoa. Ndio maana zilikuwa zinalenga Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo zile kafara walikuwa wanatoa ilikuwa ni shadow, yani ilikuwa ni nini?
Kivuli.
Ni kivuli, bali mwili ulikuwa ni wa Kristo. Hiyo utasoma Wakolosai kwa wakati wako 2 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16, na uongeze fungu lingine Waebrania 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Lakini watu wengi anasoma Wakolosai 2:16 anakwama pale, anasahau ya kwamba kuna sabato mara mingi. Kuna sabato ya ile ambayo haiwezi kubadilika, amri ya 4 ya Mungu katika amri 10 za Mungu. Lakini kuna sabato zingine kama zile za kila tarehe 9 mwezi wa 7, kulikuwa na sabato ya mwaka mzima baada ya watu kupanda mashamba. Israeli walikuwa wanapanda mashamba yao kwa miaka 6, mwaka wa 7 inakuwa ni sabato. Na kulikuwa na kafara zilikuwa zinatolewa kuhusiana na sherehe hizo za kisabato, yani sabato hizo za kisherehe za hekalu. Lakini kuna sabato ya amri ya 4 ambayo Mungu aliweka tangu mwanzo katika uumbaji. Hiyo haiwezi kuisha, maana ilikuwa hata kabla Israeli kuwepo duniani. Wa kwanza kupewa sabato alikuwa ni Adamu. Msomaji, kitabu ni cha Marko 2:27 na 28. Marko 2:27. Kwa hivyo hao wamebadilisha sabato na wakasahau ya kwamba sabato ilipewa watu wa Mungu katika vizazi vyao vyote. Kwa hivyo uongo mmoja ama kikombe chao moja kiko na uongo wa ibada ambao alileta. Baada ya kubadilisha sabato ya Mungu akatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Kwa hivyo amedanganya dunia, ibada inayostahili ni Jumapili, wakati ni uongo. Alafu watu wakaambiwa semeni hakuna haja ya sheria za Mungu kwa sababu ya sabato. Hakuna haja ya sabato ya Mungu, hakuna haja ya sheria za Mungu kwa sababu ya shida moja, sabato. Muulize, je, kuzini ni vibaya? Kuua ni vibaya? Kuiba ni vibaya? Kushuhudia jirani yako ni uongo ni vibaya? Atakwambia ndio. Kwa nini? Si amri ya Mungu inasema usifanye hivyo. Lakini nguza sabato usikie. Muulize, je, kuabudu miungu mingine ni vibaya? Ndio. Kuabudu sanamu ni vibaya? Kuchonga sanamu ni vibaya? Hata wengine wanachonga wanaweka ndani ya kanisa, lakini atakwambia bado ni vibaya kuchonga sanamu. Kwa nini? Amri za Mungu zinasema hivyo. Je, kutoheshimu wazazi ni vibaya? Ndio. Wacha nguze ya sabato utasikia. Shida iko wapi? Ni sisi hii walibadilisha sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Mungu akisema ni sabato, wanasema hapana, ni siku ya kwanza ya juma, si sabato. Msomaji, nipe habari.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu
Mwanadamu wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Adamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Soma.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu Kristo. Na ndio maana hii uongo ya Jumapili wameweka kwa kikombe chao, wanalevya dunia. Dunia yote inaenda kukubaliana naye katika ibada yake ya Jumapili. Hata tulisikiza video jana, wakasema ndio ilibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na ndio wanataka kuletea dunia nzima ibada yake ya Jumapili. Wamekataa Sabato ya Mungu, wamekataa Sabato ya Mungu. Sasa mtumishi, ukiangalia baada ya kukataa Sabato, unajua hata Yesu katika kikombe chake amekubaliana na Sabato. Ndio maana angalia, ukisoma Catechism ya Kanisa Katoliki ambayo ni ya Pauline's Publications Africa, ukurasa wa 484, wanasema sisi zote tunakusanyika siku ya jua, kwa maana ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato. Kwa hivyo anajua wakitoka Sabato wanaenda siku ya kwanza, na wanasema hiyo siku ya kwanza ni siku ya jua. Ndio maana wanaona wanainua jua.
Wanamaanisha kwamba ibada yao ndiyo ya jua, wanamaanisha hivyo, wanainua jua. Ni kwa nini wao ndio walibadilisha? Siwasikia hata wao wenyewe wakisema ya kwamba ndio walibadilisha Sabato, weka kebo. Wao ndio walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na hivyo wameteka watu wengi mpaka wa leo. Watu wengi wamefikiria ibada ya Jumapili ni Mungu aliweka ama amekubaliana nayo, kumbe Mungu hajakubaliana na ibada hiyo, maana si Mungu aliweka. Chukua Qur'ani, hata Waislamu wanajua Sabato siku gani. Chukua Qur'ani. Chukua hiyo nyingine ya hiyo. Haya, hapo hapo atoa hicho kitabu. Haya, angalia ni Qur'ani 16 124. 124 Qur'ani inasema
Inasema wala si kuichukua.
soma. Soma Qur'ani hapo juu.
124. Hakika siku ya Sabato, yaani Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi.
Ati nini? Rudia tena. Rudia sentensi.
Hakika siku ya Sabato
Hakika siku ya Sabato.
kwa mabano, yaani Jumamosi,
Kumbe siku ya Sabato Waislamu wanajua ni siku gani?
Jumamosi.
Sasa rudi pale chini ulikuwa unasoma.
Maelezo inasema hivi: wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Twende. Wakaambiwa Waislamu wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi,
na kuiacha Jumamosi
kama ilivyo katika Uislamu,
kama ilivyo katika Waislamu
kuwa ni kuhitilafiana na
na alivyokuwa aki.
alivyokuwa akifanya Ibrahim.
Asante. Kwa hiyo hawa wanapotukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi wanaenda kinyume na vile ambavyo Nabii Ibrahimu alikuwa anafanya. Unaona? Vile alikuwa anafanya. Chukua hiyo Qurani nyingine ya Farsi. Chukua Farsi. Farsi unajua kuifungua eh? Barikiwa. Hapo nimeweka kamba, utaiona. Qurani 62:9. Qurani 62:9. Haya, nipe habari. 62:9 Qurani.
62.
62:9 Qurani.
Ngoja kidogo, 62
Angalia hata kuna mahali kuna kamba hapo, umeiona?
ndio tunaenda hiyo 62.
Kenda.
Kile nasema hivi: enyi mlioamini,
Ndiyo. Soma.
kukiadhiniwa
Kukiadhiniwa, yani mkisikia adhana, Allahu akbaru, kukiadhiniwa.
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Ati siku gani? Twende kumtaja, wanaambiwa endeni mtaje tu Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Soma. Na waache biashara. Endelea.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Soma. Kama
Hivi basi fanyeni.
hivi basi fanyeni. Kwa hivyo Ijumaa wanaambiwa ende tu akamtaje nani?
Mwenyezi Mungu.
Si ati na waache biashara. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa maelezo pale chini unaona mahali pameandikwa 9 na 10. 9, 10. Umeiona? Angalia kidole chako, mahali kumewekwa 9 alafu koma 10. Umeiona?
9:10
Si mahali pamewekwa 9 peke yake, kuna 9 na koma alafu 10.
iko hapo chini, nasema hivi: siku ya Ijumaa
Twende. Sikiza vizuri. Inasema Waislamu wanaambiwa siku ya Ijumaa
haikatazwi kufanya kazi,
haikatazwi kufanya kazi.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Kwa hiyo baadhi ya watu wanadhania kwamba Waislamu wamekatazwa kufanya kazi siku gani?
Ya Ijumaa
Ya Ijumaa. Soma.
wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali.
uende wakasali, wasiache kazi kutwa.
Wasiache kazi kutwa. Unaona? Sasa achia pale. Achia pale. Sasa rudi kwa Biblia. Kwa hivyo Waislamu hawajaambiwa ati siku ya Ijumaa wasifanye kazi, hapana. Lakini siku ambayo amekatazwa kufanya kazi siku ya Sabato. Kwa hivyo hata Waislamu wanajua. Kwa hivyo hata wao chuma chao kimotoni. Wasipotunza Sabato hata wao wana udhuru. Kwa hiyo ukiwa eneo hili na wewe ni Muislamu na ufuati Qur'ani vizuri, Ina maana ya kwamba wewe haujaelewa vile Mwenyezi Mungu amesema katika vitabu vyake. Msomaji, sasa hata hii Qurani inawaambia warejelee vitabu vya kale kama vile Torati, Zaburi na Injili, kama watakuwa na kuitalifiana katika jambo lolote. Kwa hivyo lazima arudi kwa manabii wa kitambo, Nabii Ibrahimu, Nabii Musa, Nabii Isa na manabii wote katika Biblia, waulize mnasemaje manabii wa kale. Sasa Muhammad anapokuja, watu wanaanza ibada ya Ijumaa ambayo hata Muhammad mwenyewe hajawaambia wafuate. Wao wanafuata mambo yao, wanaanza kuitukuza Ijumaa na wanaambiwa katika Qur'ani yao sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi. Kwa hivyo hata Muhammad alijua imani ya manabii na ibada ya manabii ni ya Sabato, si ya Ijumaa. Wanajua, lakini hawa maimamu na hao viongozi wa dini hawa wanapokuja wanakataa kufuata vitabu, wanaanza kufuata mawazo yao. Ni sawa na hao viongozi wa makanisa ya Jumapili, wanaacha kitabu chao Biblia, wanaanza kufuata nadharia zao na akili zao, wanaanza kufuata ibada ya Jumapili ambayo ilianzishwa na kiongozi ama ilianzishwa na kanisa la Roma. Angalia, wacha tuambie wenyewe.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, amini mtafsiri, tuache mimi tafsiri vile amesema. Amesema ya kwamba mara kwa mara nimepeana dola 1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ya kwamba nafaa kuitunza ibada ya Jumapili. Anasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato. Kanisa Katoliki wanasema hapana, hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi, napeleka Jumapili. Na lo, dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Hapa anaendelea kusema miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa Katoliki walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Alafu anauliza, je, siku ya Sabato ni gani? Wanasema Saturday, Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wanauliza kwa nini tunatunza siku ya kwanza ya juma Jumapili badala ya siku ya saba ya Jumamosi, siku ya Sabato? Wanasema tunatunza siku ya kwanza ya Jumapili badala ya siku ya saba ya Jumamosi, Sabato, kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano wa Laodikia mwaka wa 336 AD, hiyo ni baada ya Yesu, walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Na akaquote catechism yenye alikuwa anasoma, catechism ya kanisa Katoliki ambayo imeandikwa na Peter German, na akasema ni ukurasa wa 50. Je, huyu ni bishop wa Catholic wa kanisa la Roma. Ametangaza ya kwamba wazi wote walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Ushahidi mwingine gani tunataka kama yeye mwenyewe ametangaza wazi ya kwamba walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili. Kwa hivyo wakati tunaenda ibada ya Jumapili tunafuata sheria ya kanisa Katoliki, si Yesu tunafuata, si Yesu tunafuata. Na hivyo wakasema ibada hiyo ni ibada ya jua, wameleta duniani. Na ndio maana ukiangalia pesa zao zimeitwa pesa za Vatican, inaandikwa hii ni pesa ya 1963. Hii coin ni pesa ya 1963, imeandikwa Stadello Vaticano, Stadello Vaticano. Na wamechora mwanamke amebeba msalaba na amebeba kikombe, na kikombe ndani yake kiko na jua, kiko na jua ndani yake. Alafu hapo chini wameandika Fides. Fides. Fides ni female goddess, yani mungu wa kike. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna mungu wa kike wanaheshimu pia, na amempatia kikombe ameshika, na ndani yake kiko na jua. Kumbe hawa wametuletea ibada ya jua, ibada ya ile Babeli ya kitambo. Maana wapagani wote katika historia waliabudu mungu wao mkubwa katika siku ya kwanza ya juma. Mungu wao mkubwa alikuwa anaitwa jua. Na Waisraeli wakafika mahali wakataka kuingia katika ibada hiyo, na Mungu akasema ni machukizo. Kitabu cha Ezekieli 8 akasema hiyo ni machukizo kuingia katika ibada ya jua. Na ndio maana Waisraeli wakati waliamua jenge hekalu, hekalu ilikuwa mlango wake ulikuwa upande wa mashariki, ili kwamba wanapoingia eastward, wanapoingia katika hekalu wasiingie ni kama wanaelekea mashariki, waingie ni kama wanaelekea magharibi, ili wasije wakaelekeza nyuso zao mashariki wakaabudu jua. Angalia, Waisraeli wakakosa kusikia, wakangeukia, wakalipa hekalu kisogo, wakaamua kuabudu jua. Leo mamilioni ya watu wameingizwa katika ibada hii wasijua kwamba ni ibada ya jua. Ndio maana wao mahali ambao wanaweka sakramenti ndani wanainua kama jua. Nipe habari.
8.
8:16 msema anza 15
8:15.
5 mpaka 16 Ezekieli.
Maandiko yanasema, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Na iseme twende. Umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Soma.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 24 na watano, wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Ua. Twende. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Waka. Hapa kisoko la Bwana wanaacha hekalu la Bwana hapa.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Nao wakaanza ibada ya jua kuelekea upande wa mashariki. Na ndio maana ibada ya jua ukiangalia maandiko nasema ni ibada ya Baali. 23:5 Wafalme wa Pili. 23:5 Wafalme wa Pili wakaanzisha ibada ya Baali, ibada ya jua. Ilianza kitambo, ilianza saa hii. Na ndio maana ukisoma Ezekiel, ukisoma Danieli 7:25, maandiko yanatuambia Danieli 7:25 ya kwamba alikuwa azimu, system hii ilipoinuka duniani, walikuwa azimu kubadili majira na sheria za Mungu. Majira na sheria za Mungu. Na ni kweli walibadilisha majira. Wewe ukiangalia saa hivi, uangalie 7, unasema ni saa ngapi? Unasema ni saa 1. Ukiangalia 8, unasema ni saa ngapi? Saa 2. Ukiangalia 9, unasema ni saa ngapi? Saa 3. Na ndio maana wakaleta hiyo kama masomo katika shule zetu. Elimu ya Waroma ikaletwa. Maana walibadilisha saa, wakafanya 7 ionekane 1, 6 ionekane ngapi? 12. Wakafanya 9 ionekane 3, wakafanya 4 ionekane 10, 10 ionekane 4, si ndio? Ukichukua 7 utoe 1.
6 6
Hamjui hesabu. 7 minus 7 minus 1 6, 10 minus 4 6, 12 minus 6 6.
6 6 6.
Ukichukua 11 minus 5 6. Alafu ukichukua 2 ama 8 utoe 2. Kwa hiyo ndio unafikiria 6 iko wapi wewe? Kwa hiyo wao wanadili na 6 6, mambo ya 6 iko hapo. Ndio.
Ndio maana Mungu akisema siku inaanza jioni jua likitua, wanasema hapana, siku inaanza saa 6 za usiku. Uongo. Siku inaanza saa 6 za usiku. Hiyo ni kuchanganya watu. Wameamua kubadilisha majira na sheria. Majira ukiangalia saba unasema ni moja. Saba si moja. Na usai ukiweka saa yako isomeke ati saba ni saa 7. Uweke moja ni saa 1. Watu watasema saa yako inaenda Kikuyu, ama inaenda Kikamba, ama inaenda Kikisii, ama Kijaluo. Uongo. Kwani Kijaluo ulifundishwa saba ni moja? Hapana, ni uongo. Na hata wewe angalia, ukisoma inakwambia 7 o'clock. Unajua o'clock maana yake, hata wasomi wajui inamaanisha nini. O'clock maana yake ni hii. Ho imewekwa apostrophe alafu clock. Ho inamaanisha opposite alafu clock. Yaani kile unasoma ni opposite kile unasoma. Opposite clock, contrary to what you are reading. Lakini wasomi waulize, wanakuambia ni wasomi. 7 o'clock. O'clock, opposite clock. Ndio maana dunia imefanya siku ya saba ya juma ionekane ndio siku ya kwanza, na siku ya kwanza ya juma ionekane ndio siku ya saa mpaka wa leo. Si watu wanaona hivyo? Wacha mtu akuone ukifanya kazi Jumapili, wanakuuliza leo hujaenda kanisani, unafanya kazi siku ya leo. Wanafikiria siku ya kwanza ndio siku ya saa. Watu wamedanganywa mpaka wa leo, wanafikiria siku ya kwanza ndio siku ya saba. Uongo. Jumapili si siku ya saba, ni siku ya kwanza ya juma. Na vitabu vyote vimeandikwa hivyo, hata kamusi, dictionary, hata vitabu vya shule. Si moja ndio ile tulisoma jana, ikatuambia first day of the week ni Sunday na seventh day of the week ni Saturday. Ikatuambia ndio ile inaitwa English Aid grade 1, wanasema hivyo. Na ndio maana kwa sababu ameanzisha ibada ya jua, ndio maana ukienda Vatican, ndio hii, si ndio Vatican? Hii ni Vatican. Ukiangalia Vatican hapa katikati, sio umeona wameweka ile mnara ya Babeli ya kitambo, inaitwa obelisk. Obelisk. Hii obelisk, mnara ya Babeli ya kitambo wameweka kukuonyesha wao ni Babeli ya mwisho duniani na wanachukua tabia za Babeli ya kitambo. Alafu hapa wakaweka jua. Si unaona hii ni ishara ya jua, miale ya jua, hiyo ni map. Alafu huku kwingine wakajaza masanamu. Ukifika huko utaona ni kama ni museum. Si museum, ni majengo ya ibada, lakini imewekwa masanamu kila mahali huku. Si ni masanamu imesimama huku. Msomaji 23:5 usikie. Wafalme wa Pili 23:5, barikiwa. Wafalme wa Pili, 2 Kings 23 verse 5
Inasema
inasema
5, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kuitukuza
walio ambao wali kufukusia uvumba.
kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya maji, ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Twende nini? Soma. Nao
Na hao pia waliomfukizia uvumba Baal
walikuwa wanafukizia moshi uvumba bahari.
na jua
Umeiona ukiingia kwa ibada unapata padre ama priest anaingia na uvumba, anafanya hivi, moshi inanukia vizuri, moshi inaitwa uvumba. Soma.
na jua
Walifukizia moshi uvumba, walifukizia uvumba bahari, ambayo ni ibada pia sanamu. Wakasema nini?
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Jua, mwezi, ndiyo. Na ndio maana walipokuja Kenya, si ndio wanafukiza moshi? Angalia, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo hawa ni makuhani wa kitambo wa Babeli ya kitambo. Ndio hii jua, ndio hii, si ndio hii jua? Wanafukiza moshi mbele ya nini? Ya jua na sanamu hapa chini. Si ndio hii ibada ya kitambo ya Wababeli wa kitambo? Si ndio hiyo wanafanya? Si ndio hii ibada ya Baali ya dunia ndio wanafanya? Ndio hii. Nafukiza moshi mbele ya nini? Ya jua, mwezi na nyota. Sasa unaona, sasa hii ibada hii ya jua, mwezi na nyota, wengine wamepewa nyota na mwezi, na wengine wamepewa jua. Si ndio hii? Si ndio hii? Si ndio hii? Kwani nafikiria ni uongo? Si ndio hii? Si ndio hii? Kwa hiyo wapendwa, ibada hii ni ibada tofauti, si ibada ya Mungu. Ni watu ambao badala wasome Biblia, wasome vitabu, waelewe zinasema nini, wao wanaanza kufuata mawazo yao. Utasikia mtu wa kanisa fulani akisema ati imani ni imani, Kanisa ni kanisa, dini ni dini, hii yote ni kama nyumba tu, tunakutana mbinguni sisi wote. Uongo. Uongo. Hivyo sivyo Biblia inafundisha. Biblia haifundishi hivyo, hii ni mawazo ya watu. Mtu anabeba mawazo ya mchungaji wa dini ama kiongozi wa dini, ndio alimwambia hivyo na akachukua, alafu anaenda akisema hakuna kitu kama hiyo, Biblia haisemi hivyo, haiwezekani hapa duniani tumetofautiana na alafu tuende mbingu moja, haiwezekani. Sijui ni Wakorintho wa kwanza 3:13, sijui ni gani. Hebu angalia kama ndio hiyo, na kama si hiyo achane nayo. Yenye nasema kwani Kristo amegawanyika. Hii ni Wakorintho wa pili ama ni wa kwanza? Hebu angalia. Alafu kikosa achana nayo. Kwani Kristo amegawanyika? Biblia inauliza. Hebu angalia Wakorintho wa pili 3:13 hapo. Hebu angalia. Mahali Paulo anasema, wengine wanasema wewe ni wa Apolo, mwingine anasema wewe ni wa Kefa. Alafu anauliza kwani Kristo amegawanyika? Mtumishi huyu anapotutafutia hiyo andiko, acha tuendelee kidogo. Kwa hivyo ibada hii iko duniani na ni mvinyo wa Babeli imeletwa. Wakati Yesu ako na kikombe chake, wale nao wako na kikombe chao. Unajua Yesu pia ako na kikombe chake. Nipe Zaburi 116. Zaburi 116. Nipe mstari wake wa 13. Yesu ako na kikombe chake na nayo Babeli iko na kikombe chake. Kwa hivyo wewe uamuzi utafanya, unataka kunywa kwenye kikombe gani? Ni kikombe cha Yesu ama ni kikombe cha Babeli? Nipe habari msomaji. Mstari wa 13.
Inasema, nitakipokea kikombe cha wokovu
Na iseme watu wa Mungu wanafaa wapokee kikombe cha wokovu.
na kulitangaza jina la Bwana.
Kwa hivyo wale ambao wanapokea kikombe cha wokovu wanatangaza jina la nani? Jina la Bwana, jina la Bwana wanatangaza. Jina la Bwana. Huwezi kutangaza jina la Bwana kama hujui Bwana, hujui jina lake. Jina la Bwana ni tabia yake, itadhihirika kwa njia gani? Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2. Haya, soma hiyo andiko kwanza. Kwani Yesu amegawanyika? Swali inaulizwa. Haya, nipe andiko hiyo. Haya, umefika? Mahali nasema tu Yesu kwani Kristo amegawanyika? Nipe habari. Anza tu hapo. Juu wengine wanasema mimi ni Mkatoliki, mwingine anasema mimi ni Mpentekosto, mimi ni Muislamu, mimi ni MSDA, mwingine anasema mimi ni hivi. Swali ndio hii. Hebu sikia. Soma msomaji.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 12.
Twende ndio hiyo.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo.
Maana yangu ni hii. Soma. Ndio. Nini? Mwingine anasema mimi ni Mkatoliki. Mwingine anasema mimi ni MSDA. Mwingine anasema mimi ni Mpentekoste. Mwingine anasema ni Wakristo.
Je, Kristo amegawanyika?
Swali kubwa, je, kwani Kristo amegawanyika? Kwa hivyo hebu niwaulize, kati ya wale ambao walikuwa wanasema ni wa Paulo, wale walikuwa wanasema ni wa Kefa, wengine walikuwa wanasema ni wa Apolo, na wengine wanasema ni wa Kristo, ni wagani walikuwa right? Ni wale wa Kefa ama ni wale wa Paulo ama ni wale wa Apolo ama ni wale wa Kristo? Wale wa Kristo. Na wale wa Kristo wanamfuata nani? Kristo. Hawafuati nadharia zao. Nipe habari.
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Anauliza swali, je, kwani Paulo ndiye alisulubiwa kwa ajili yetu?
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Kwani tulibatizwa kwa jina la Paulo?
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo.
Ndio. Soma.
Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Ndio. Endelea.
Tena nalibatiza watu wa nyumbani mwa Stefana.
Ndio. Soma.
Niendelee. Zaidi ya hao, sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
Ndio. Endelea. Ndio. Soma mstari wa 10, mstari wa 13 umefika.
13 nimepita.
Haya, endelea.
Niendelee. Wala si hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ndio. Endelea.
18.
Kuna mahali anasema Kristo nini, Paulo ni nani, Kefa ni nani? Aendelea kusoma. Angalia tu hapo, usome direct.
Alafu anasema kwani Kristo amegawanyika? Hapo hapo ndio nataka.
Ndio nilisoma, inasema, je, Kristo amegawanyika?
Soma. Swali ndio hii, kwani Kristo amegawanyika? Achia pale. Kwa hivyo Kristo hajagawanyika. Hii mambo ya kutaka kusema ati tumegawanyika hapa duniani na tunaenda mbingu moja, ina maana ya kwamba hivi tumegawanyika, hatupatani katika mambo ya imani. Hiyo inafanya ati SDA hawezi enda Catholic na Mkatoliki hawezi enda kwa SDA. Hii ina maana ya kwamba hawana imani moja, na haiwezekani watu wasio na imani moja waende mbinguni moja, haiwezekani. Ina maana ya kwamba wengine wanafuata imani yao, wengine wakifuata imani ya Biblia. Maana imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Mungu. Si vile mumeamini kama kanisa, hapana. Imani ya kweli inatokana na neno la Mungu. Kwa hivyo ukiona chochote mnafanya kitokana na neno la Mungu, hiyo si imani bandia, hiyo si imani ya Biblia. Imani ya Biblia ni ile ambayo tunafuata vile neno la Mungu linasema. Kama ni ubatizo wa maji mengi, vile Yesu alibatizwa na vile maandiko yanafundisha. Kama ni sanamu tusiabudu, maana Biblia isemi tuabudu sanamu. Kama ni kubatiza watoto wadogo, tusibatize watoto wadogo. Msomaji, sasa rudi mahali kuna ulikuwa wapi mbeleni? Enda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:25. Kwa hivyo Yesu ako na kikombe chake, na kikombe chake kinaitwa kikombe cha wokovu. Tukikipokea tunatangaza jina la Bwana, yaani tabia yake. Msomaji, 11:23, 25, ndio tujue kikombe cha Yesu kiko na nini. Nipe habari.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Soma. Yesu akatoa kikombe, ndiyo ndiyo, katika nini? Soma. Kwa hiyo tunapotumia kikombe cha Yesu, maandiko anasema ni kikombe ambacho ni agano jipya. Akasema vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema kikombe hiki ni agano jipya. Kwa hivyo kikombe cha Yesu is equals to agano jipya. Kikombe cha Yesu is equals to agano jipya. Mnaweza niambia ni saa ngapi ili nione?
Dakika 3 kwenda saa
Sawa. Wacha nione vile namaliza. Abarikiwe. Sasa maandiko yanasema ati kikombe cha Yesu is equals to agano jipya. Sasa agano jipya iko na nini ndani yake? Maana tukiangalia kikombe cha Yesu, maandiko yanasema, siurudie andiko usikie.
2. Inasema 25:11 Wakorintho wa kwanza.
11:20.
Inasema hivi, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya kati ya damu yangu.
Baada ndiyo ndiyo ni katika damu yangu, achia pale. Kwa hivyo kikombe cha Yesu is equals to agano jipya katika damu yake. Unajua ni kwa nini Yesu anasema ni katika damu yake? Ni kwa sababu kikombe katika agano la kale ilifanywa na damu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, mafahari. Lakini agano jipya tofauti ni damu ya Yesu. Ndio maana kafara za ng'ombe, mbuzi na kondoo ziliisha zikilenga mwili wa Yesu. Kwa hivyo agano jipya ni kikombe cha Yesu. Kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu ya Yesu. Hiyo agano ni gani? Waibrania 8 mstari wa 10. Katika agano jipya, katika agano la kale, agano la Mungu ilikuwa ni amri 10. Maana Mungu alisema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4 and verse 13, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hivyo agano la kale ilikuwa ni amri 10 katika damu ya mafahari, ilifanyika na damu ya mafahari. Lakini agano jipya, maana Yesu amesema kikombe chake ni agano jipya katika damu yake. Soma usikie Waebrania 8:10.
Maana hii ndiyo agano, maana hili ndiyo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria yangu katika nia zao
Ni baada asema twende, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
na katika mioyo yao nitaziandika,
Mungu anasema na ndani ya mioyo nitaziandika,
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nao tulia. Kwa hivyo Mungu anasema katika agano jipya sheria zake amri 10 badala ziishe, anaziandika ndani ya mioyo yetu.
Msomaji, anaziandika ndani ya mioyo yetu, na anaziandika ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi, kulingana na kitabu cha Zaburi 119 na mstari wake ni wa 11. Usiende huko. Maandiko yanasema neno lako nimeliweka ndani ya mioyo yangu, moyo wangu, nisije nikakutenda dhambi. Tena ili tusije tukamtenda dhambi, sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu. Tena ili tufanye mapenzi ya Mungu, Zaburi 40 mstari wa 8, Psalms 40 verse 8. Zaburi 40 mstari wa 8. Maandiko yanasema kuyafanya mapenzi yangu yako, ee Mungu wangu, ndio furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa hivyo sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi na tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Yesu akasema si wote waniambia Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe Agano Jipya inapinga, kumbe kikombe cha Yesu kinapingana na kikombe cha mwanamke kahaba. Kikombe cha mwanamke kahaba kimekataa sheria za nani? Za Mungu. Kikombe cha Yesu kinakubaliana na sheria za nani? Za Mungu. Ziandikwa wapi? Kwa nia na ndani ya mioyo. Na Mungu anasema hao watu ambao watakubali sheria zangu ndani ya mioyo na katika nia zao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Watu wa Mungu kina nani? Waebrania 4:9, usikie. Waebrania 4 mstari wa 9. Hebrews chapter 4 verse 9. Waebrania 4:9. Waebrania Hebrews 4:9. Waebrania 4:9. Maandiko yanasema nini? Waebrania 4:9 maandiko yanasema
Anaye nasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
kwa kumbe watu wa Mungu wanatunza Sabato. Wakati watu wanakataa Sabato, imesalia pumziko la Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanatunza Sabato. Si Sabato peke yake wamekataa na wakalevya dunia wakatae Sabato ya Mungu, hapana. Kando na hiyo, la mwisho ili nimalize mambo mawili. Ya kwanza ni hii, nataka kuiweka kwa ufupi. Ya kwanza ni hii. Ukienda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18, maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 1:18, maandiko yanasema hivi, sikia, ya kwamba neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo pia watu ambao wanakataa mafundisho yanayohusiana na msalaba wa Yesu wamekataa wokovu. Sasa watu wanaweza kataa mafundisho ya msalaba wa Yesu kwa matendo yao, lakini kwa midomo wanaweza kuwa nakubali. Kwa njia gani? Warumi 6 nipe 3. Warumi 6:3. Nikuonyeshe vile watu wamekataa mafundisho ya msalaba wa Yesu. Si msalaba wenyewe, neno la msalaba, yaani injili inahusiana na msalaba, si msalaba wenyewe wa kubebana nayo, hapana. Najua watu wamesoma maandiko vibaya wakaanza kubeba misalaba. Hapana. Wengine wanabeba kwa shingo, wengine wanangojea ikifika wakati fulani ati Yesu amekaa kwa store, wanatoa. Alafu anaanza kubeba kwa barabara. Uongo hiyo, Yesu hajasema ati tubebe misalaba kwa barabara, ati tubebe Yesu kwa barabara. Yesu anakaa kwa gunia, alafu anatolewa kila mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapo. Ati wakati wa Pasaka huko, Easter holiday. Ati anatolewa, anapangusa vumbi, anabebwa. Hapana, hapana. Hiyo si Biblia. Yesu anataka mafundisho yanayohusiana na msalaba wa Yesu, yani kifo cha Yesu msalabani. Najua tulifanyishwa kazi bwana. Unajua mimi nilikuwa katika ibada ambayo tulikuwa tunabeba misalaba. Siku moja nilibebeshwa kupita kwa tauni ya kwetu huko nyumbani. Tunazunguka kila mahali huko kwa barabara hivi tukipita kwa tauni. Sasa nilipofika kwa tauni nimebeba vile nimechoka. Hai, nikaona watu wananiona aje hao. Nikaweka chini. Mwingine akachukua akanisaidia. Ati sasa ni Yesu na nani? Kirene mwenye alimsaidia Yesu. Simeon. Uongo. Hii ilifanyika na Yesu alikufa na akafuka akaenda mbinguni. Sasa tunabeba msalaba ya nini? Hata tunaimba nyimbo vizuri ati kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Lakini mzigo si msalaba kimuti, hapana. Ni dhambi. Kama tutapea dhambi zetu Yesu tutazibeba. Sasa msomaji, angalia Warumi 6:3. Warumi 6:3. Alafu tulibebeshwa ingine ati unaenda unatoa pesa zako, unanunua kinyango, unaweka kwa shingo. Hii ni balaa. Unanunua kitu ya kutengeneza na mikono ya mtu, hakuna tofauti na mtu ambaye ameenda kwa mganga, akaenda akalipa pesa, akapewa irisi, akaweka kwa shingo, ingine akaweka kwa kiuno, ingine akaweka kwa haina tofauti.
Maana yule ambaye ametoka kwa mganga anaamini ameweka hii risi, ameweka kwa kiuno inamlinda. Huyu wa kanisa naye anaamini hii risi ambayo amepewa ya kuvaa kwa shingo, rosari, ati inamlinda. Hapana, hiyo haiwezi kukulinda. Na ili ujue haiwezi kukulinda na si kitu iko hai na si kitu inaweza kukusaidia wewe. Uone ukienda nyumbani, ukifika yule ulikuwa unasema ni Yesu ako kwa shingo, unatoa unaekelea kwa meza, ukienda kuoga unaacha akiwa mchafu. Sasa Yesu haogi. Yesu wa aina gani huyu? Alafu ukienda kulala unamwacha kwa baridi, unaingia kwa blanketi. Yesu wa aina gani huyu? Wapendwa, tusidanganyane, tuambiane ni ukweli, maana tunataka kwenda mbinguni, na mbingu ambayo tunaenda si yetu, ni Yesu ametuandalia. Msomaji, Warumi 6:3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Hatuelewi ama tufahamu ya kwamba wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti ya Kristo, kifo cha Yesu msalabani. Twende.
Basi tulizikwa pamoja naye
Na kama vile Yesu alikufa akazikwa, pia tunazikwa pamoja naye.
kwa njia ya ubatizo,
Kwa hiyo katika ubatizo wetu tunafaa kufanya nini?
kuzikwa na Yesu katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Twende katika mauti ya Yesu, katika vivyo hivyo soma na sisi. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni kuzikwa. Wakati wanakataa kuzika mtu, wamekataa ubatizo wa kweli. Wakati wanabatiza watoto wadogo, hiyo si mpango wa Biblia. Wanabatiza watoto wadogo, si mpango wa Biblia. Hii ni kumnyunyizia maji kwa kichwa. Hii si ubatizo? Hapana, hii si ubatizo hii ya kuinamisha kichwa hivi ati unabatizwa. Hii si kubatizwa hii. Ubatizo ni gani? Ndio hii. Hii ndio ubatizo hii. Unazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya kubatizwa. Wakati unabatizwa unazikwa, kalia. Hivyo ndio ubatizo wa kweli. Hivyo. Lakini watu hawataki hiyo, wanataka kufuata sarakasi ambazo ziko kwa Biblia. Sasa mtumishi, si hivyo peke yake, Wathesalonike wa kwanza 4. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni kuzikwa. Hata ukisoma Wakolosai 2:11 na 12 itakwambia ubatizo ni kuzikwa. Kwa hivyo wakati wanakataa ubatizo wa kuzikwa, wamekataa mafundisho ya msalaba wa Yesu. Maana tunapozikwa tunakubali kifo cha Yesu msalabani, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Na hivyo tunakufia dhambi, tunazikwa ndani ya maji, tunatoka tukiwa viumbe vipya, tunaanza upya wa imani. Soma msomaji wa kwanza 4 anza 13 alafu nimalize. Wathesalonike wa kwanza 4:13 teremka
Inasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
na iseme walio hatutaki mkose kujua habari za wale ambao wamelala mauti,
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
kama wasio soma
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Kristo alikufa akafufuka,
kama tunaamini Yesu alikufa na akafufuka,
vivyo hivyo na waliolala katika Yesu
wote waliolala ndani ya Kristo.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Tulia kwanza. Kwa hivyo kama tunaamini Yesu alikufa msalabani na akazikwa na akafufuka, vivyo hivyo na wote ambao wamekufa pia Yesu atawafufua. Wakati gani? 5:28 Yohana Injili. Yohana Injili 5:28. Mafungu matatu kisha namalizia pale. Kumbe mtu akifa anangojea Yesu akuje kumfufua. Wakati tunasema mtu akifa anaenda mbinguni, tunamaanisha hakuna haja Yesu kurudi akuje kufufua watu. Na tunamaanisha kwamba ni kama tuamini kwamba ili Yesu aende mbinguni alikufa akazikwa ndio akafufuka, na alipofufuka ndio alienda mbinguni. Ndio maana ukisoma Yohana Injili usome mstari wa 17 mpaka 20 utapata ya kwamba wakati mtu alikuwa anaitwa Maria Magdalene ndiye wa kwanza kumwona Yesu alipofufuka. Alipoenda kumgusa Yesu hivi, Yesu alimwambia hapana, usiniguze, bado singeenda kwa baba yangu ambaye ndiye baba yeye.
Baba yenu.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu hakuenda mbinguni wakati alikufa, alifufuka ndio aende mbinguni. Hata mtu anaitwa Elijah, kwani Elijah alikufa ndiye aende mbinguni? Hapana, alienda mbinguni watu wakimuona bila kufa.
Mtu anaitwa Enoko vivyo hivyo alienda mbinguni, alitwaliwa na Mungu akaenda mbinguni bila kufa. Naye Musa alikufa alafu akafufuliwa akaenda mbinguni. Hiyo ni Yuda 1:9. Mwili wa nani ulikuwa unang'aniwa na malaika na nili. Nipe andiko hiyo. 5:28 Yohana Injili.
Msistajabie maneno hayo,
Yesu akasema mstajabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini,
saa inakuja ati watu wote wako wapi?
makaburini,
Kumbe si purgatory wako,
hapana, wako makaburini, hapana, makaburini,
kumbe si mbinguni wameenda, wako wapi? Kwa hivyo mambo ya limbo, Isamariro, sijui purgatory, hiyo iko kwa Biblia. Ati ameenda mahali kuteswa, tukimwombea tena mbinguni. Hapana, hiyo si Biblia. Nipe habari.
wataisikia sauti yake,
Watasikia sauti ya Yesu,
nao watatoka
watatoka wapi?
makaburini.
Hawatoki mbinguni, wanatoka makaburini.
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa twende kwa Matendo ya Mitume 2:29 na 34. Alafu nisomee fungu la mwisho nimalizie pale. Kwa hivyo wapendwa, shetani ameleta, kama kuna uongo mbili kubwa, ya kwanza na ambayo imeteka dunia nzima na ni mafundisho ya kanisa la Roma, ya kwamba ya kwanza ni ibada ya Jumapili. Wamebadilisha sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili, na wameteka dunia nzima, wamekubaliana na ibada hiyo. Alafu wameleta uongo kwamba mtu akifa hajakufa. Viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wanadamu wote isipokuwa watu wa Mungu wamekubali ya kwamba ati mtu akifa ameenda mbinguni, ati ameenda mahali kuteswa, ama ameenda katika ziwa la moto. Na ndio maana siku ya leo ukisikia kwanza Wakamba wanasema ati mtu akikufa ni Mungu alimuita. Akikuita si unyamaze. Mutesiai ki, mutesiai ki. Kwa nini uitike? Hata alipoita Samueli kwani alikufa? Hapana. Ati mtu alikufa ni Mungu alimpenda. Ati tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa mwanao pekee. Alipotupenda tukufi. Kwanza Mungu anasema afurahi kifo cha mwenye dhambi. Afurahi kabisa. Hiyo ni Ezekieli 18. Sasa msomaji, nipe andiko hiyo. 2:29. Matendo ya Mitume.
29 2:29 nasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Matendo ya Mitume nasema soma niseme habari, twende. Hakufariki akaenda mbinguni, alifariki akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
liko hata inaweza kuwa watu wenjeelewa hiyo. Soma 34 usikie.
34 hiyo hiyo.
Soma.
Upepo kidogo unasema, maana Daudi hakupanda mbinguni.
Daudi. Sasa wewe ni nani uende mbinguni kama Daudi hakuenda? Daudi ameandika kitabu cha Zaburi. Wewe hata maandiko uelewe vizuri. Labda usome fungu moja, Yesu akapita katikati yao, alafu naanza, utapita katikati ya shida zako na watakuona, utapita katikati ya adui zako na watakuona, tu ubarikiwe, tu utabarikiwa. Na usibishane bishane na mimi. Uongo. Fungu moja alafu hadithi na sarakasi na vituko. Na hiyo sauti ya kuitisha pesa, hiyo sauti huwezi kuisikia nyumbani ama kwa soko akinunua kitu, hapana. Ni wakati anahubiri ile itishe pesa. Haiwezi fika nyumbani usikie ati mke wangu nimechoka. Hapana. Lakini akiitisha pesa utasikia. Msomaji, fungu la mwisho, enda Yeremia. Yeremia 51. Enda Ufunuo ndio nzuri. Enda Ufunuo 18. Anza mstari, soma mstari wa kwanza. Wapendwa, Babeli imeteka dunia. Soma mstari wa 3 nzuri. Alafu wa 4. Kitabu cha Ufunuo 18, nipe mstari wa 3 alafu unipe mstari wa 4. Nasema
3. Kwa kuwa mataifa yote
mataifa yote
wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
wamekubaliana na mvinyo wa Babeli. Ya kwanza ni kuinua sabato ya uongo, exalting false and spurious Sabbath.
above the Sabbath which the Lord Jehovah had blessed and sanctified. Alafu ya pili, wameleta uongo inahusiana na hali ya wafu, immortality of the soul. Wanasema mtu akifa atakufa. Unaona, dunia yote imelevwa kwa mvinyo ya Babeli. Wanaenda kukubaliana na ibada ya Jumapili, wanaenda kukubaliana na hali ya wafu, ati mtu akifa atakufa, ili wakati watasema Ezekieli, Petro ndiye huyu amefufuka, ametuambia mbinguni hakuna sabato, ilibadilishwa, watu wanakubali. Na ni uongo, ni mapepo imebadilisha, imekaa kama Petro anakuja. Mtu alikufa kitambo wa familia yenu anakuja, kumbe si yeye kufa, anaweza rudi nyumbani. Uongo. Ati Omondi akikufa anaweza kataa kwenda nyumbani. Uongo. Kwa sababu umeamini hivyo, shetani anatia nguvu, anafanya gari isiende nyumbani. Omondi anapandishwa kwa gari, anaambiwa Omondi, unakataa gari, gari inawakishwa inakataa. Alafu anaambiwa Omondi, unakataa kwenda nyumbani. Eh? Hebu tujaribu kuombea Omondi. Anaombewa anakataa kwenda. Gari inaungurumishwa iendi. Wanachukua kiboko. Omondi utakubali. Wanagonga yeye viboko, anakataa. Wanageuza kichwa. Wanasema acha tungeuze yeye kichwa, miguu ielekee wapi? Ielekee Kisumu ama huko Homa Bay. Kichwa ielekee wapi? Nairobi. Afikirie bado ako Nairobi. Gari kwa kichwa, maana wameamini hivyo, inawaka na wanaenda. Mambo gani hii? Msomaji, nipe andiko hiyo nzuri.
Inaendelea nasema, na wafalme wa nchi wamezini naye.
Nipe hii. Na hata wafalme wa nchi, wajanja wa nchi wamekubaliana naye katika mambo hayo. Mstari wa 4. Na kwa sababu angalia, watu wa dini, watu wa dunia wanaenda kukubaliana mambo hayo, na wafalme wa dunia na watakubaliana naye, wanashirikiana naye katika mambo. Nipe mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Ikisema nini? Soma. Mungu anasema tokeni kwake. Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wa. Kwa hivyo Mungu ako na watu wake na wako huko, hizo dini za uongo uongo. Hiyo makanisa wamekubaliana ibada ya Jumapili, ibada ya kanisa la Roma, na wengine wamekubaliana na ibada ya Ijumaa, wengine wamekubaliana na hali ya wafu ya uongo. Mungu anasema ako na watu wake, anasema tokeni kwake enyi watu wa. Malizia andiko.
Inasema msishiriki dhambi zake
Dhambi zake, maana hizo dhambi zake ndio ameleta dunia nazo. Maandiko anasema msishiriki dhambi zake.
wala msipokee mapigo yake.
Tulia pale, msipokee mapigo yake. Mungu anataka tutoke huko, tusimame tuombe. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Mungu, toka, toka huko, toka mapema, toka. Mungu anasema tokeni kwake ni watu wangu, tokeni kwake ni watu wangu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Mungu, toka huko, toka huko, jitenge na uongo, amini kweli, amini mahali kweli inafundishwa, fuata kweli ya Biblia. Bwana tubariki, neema ya Mungu itutoshe. Wangapi wanasema Bwana, tungependa tujitenge na uongo ya Babeli, tunataka kujitenga na uongo wa Babeli. Bwana awabariki sana watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutufunulia siri za mbinguni. Umetujalia kuelewa vile Babeli imelevya dunia na mvinyo, mafundisho yake ya uongo ambayo ameleta duniani, mafundisho ambayo anapigana na mafundisho ya Biblia. Bwana tusaidie tufuate neno lako na neno lako peke yake, maana neno lako ndiyo kweli, ututakaze kwa hilo neno. Imani ya kweli inatokana na kusikia na kusikia neno lako. Bwana, tusikubali kujenga imani yetu katika nadharia, mawazo ya wanadamu. Wanadamu wametunga hadithi nzuri za kudanganya watu. Bwana tusaidie tufuate Biblia na Biblia peke yake. Neema yako itutoshe. Wale ambao wameamua kutoroka na kujitenga na mafundisho ya uongo ya Babeli, Bwana wape nguvu ili kujitenga na mafundisho hayo. Wasaidie kusimama na ukweli wako. Neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen. Bwana wabariki. Neema ya Bwana iwatoshe. Tuwe na usiku mwema. Alamsiki. Mungu ni mwema kwetu na anataka tufuate kweli, si uongo.